Mitaa ya Kariakoo, mitaa ya Msimbazi hii hapa. Watu wamejitokeza, wananchi wamejitokeza wengi wa kutosha. Hii ni moja kati ya njia ambayo itatumiwa na wananchi mabingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa msimu huu wa 2021-22, kuwaonesha watu kile ambacho walichokivuna katika msimu huu wa ligi, kwa maana ule ubingwa ambao wametoka kukabidhiwa pale jana katika jiji la Mbeya. Bana, Yanga watapita hapa pia, ndio maana wamejitokeza wananchi wengi sana, lakini pia wanasimba wanaonekana kwa mbali ambao wamekuja kushuhudia lile basi la wazi ambalo halijawahi kuonekana hapa nchini Tanzania, ambalo kwa mara ya kwanza mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 28, watalitumia katika sherehe hizi, na kama unavyojua muda wowote kutoka sasa, muda mchache kutoka sasa, msafara ule ambao umeanzia kule airport utafika maeneo haya na mwisho wa siku kuelekea pale mitaa ya Twiga na Jangwani ambapo kutakuwa na sherehe kubwa sana ya kusherehekea ubingwa ule ambao umetafutwa kwa takriban misimu minne. Misimu minne ambayo Yanga walikuwa wamekaa wakijipanga, wakifanya mazoezi mengi makubwa kuhakikisha basi wanaweza kuhakikisha kusherehekea ubingwa huu kama ilivyo hivi sasa. Hizo ni shamra shamra ambazo zinaendelea na watu mbalimbali wakeleketwa wa klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa wameisubiri kombe hili kwa muda mrefu. Wananchi hawa saizi bwana, nchi imetaradadi. Jiji la Dar es Salaam ni kijani na njano, nchi ya Tanzania ni kijani na njano. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuongea zaidi ya mwananchi. Tuko hapa, tutaendelea kukupa kila update ambayo inaendelea kwenye michezo Tanzania. Cha kufanya ni kusubscribe our YouTube channel, sio nyingine ni Fresh TV Tanzania. Watani wa jadi, mashabiki wa Yanga pamoja na Simba wamekutana. Mashabiki wa Simba pia wakiwa na bendera zao nyingi na kombe ambazo wamewahi kuzichukua wakiamini ndio aina ya makombe ambayo yanatakiwa kushangiliwa ligi kuu, sio lile ambalo wamelichukua Yanga. Watazame mashabiki wa Yanga jinsi gani walivyojitokeza kuwajibu mashabiki wa Simba kwa kile ambacho kinaendelea. Bwana, ndio utajua nini maana ya utani. Watu wamejitokeza vya kutosha na wana Yanga wanashangilia, lakini wana Simba pia wakiendelea kupiga nyimbo za timu yao kuonesha kwamba hawajashindwa, ila ni wakati tu haukuwa wakati sahihi wa wao kuweza kupata mafanikio ambayo mtani wao wameyapata kwa msimu huu. Licha ya yote, sherehe zinahamia hivi sasa mitaa hii ya Kariakoo. Sijapata kujua vibe litakuwaje kipindi kombe litakuwa linapitishwa, kwa sababu watu mbalimbali mashuhuri, mashabiki wa Simba kama Isa Azam wametoka nao, utasikia pia maoni yake, utapata maoni yake kupitia Fresh TV. Cha msingi ni kuendelea kuwa nasi.
It's all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember.